Ripoti mbalimbali zinasema kwamba mashambulizi yameshuhudiwa katika taifa la Ukraine, mashambulizi ambayo yanaaminika kufanywa na jeshi la taifa la Urusi. Rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin ametangaza operesheni ya kijeshi katika taifa la Ukraine majira ya saa 5 dakika 55 asubuhi kwa majira ya taifa la Urusi, na dakika chache baadaye, mara baada ya matangazo hayo, makombora ya kwanza yakarushwa katika taifa la Ukraine. Katika mji mkuu wa Ukraine, mji wa Kiev, king'ora cha dharura kimeripotiwa kulia na picha zinaonyesha msururu wa magari yakifunga barabara ya mwendokasi huku watu wakiukimbia mji huo. Watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii wanaelezea matukio hayo kwa hali tofauti, wakiwa na hofu kubwa, huku baadhi yao wakisema wanakimbia katika makazi yao kufuatia mabomu ambayo yamesikika katika vyumba vya chini ya ardhi. Kanda za televisheni zimeonyesha watu wakisali barabarani wakiwa wamekusanyika kwa vikundi. Waandishi mbalimbali wa habari, baadhi yao wameonekana wakiandika kupitia ukurasa wa mitandao ya kijamii ya Twitter kuwa watu wachache wameonekana mitaani na watu wanapanga foleni katika mashine za kutolea fedha. Wanajeshi wa Ukraine wamechapisha taarifa akisema kwamba jeshi la Urusi limeanza kushambulia kwa makombora vitengo vyake vya mashariki mwa nchi hiyo. Urusi pia imerusha makombora katika uwanja wa ndege wa Boryspil karibu na mji mkuu wa Kiev wa Ukraine na viwanja vingine kadhaa vya ndege, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa hiyo ya jeshi la Ukraine. Taarifa hiyo inaeleza kwamba jeshi la anga la Ukraine linapambana na mashambulizi ya anga ya Urusi. Taarifa hiyo hata hivyo imekanusha ripoti kuhusu uwepo wa wanajeshi wa Urusi wa kuruka kwa miavuli katika mji wa bandari wa Odessa uliopo kusini mwa taifa hilo la Ukraine.